Ndugu zangu ambao mnanifuatilia katika kipindi cha Morning Light, tena asubuhi ya leo, naomba ni wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naomba tuende moja kwa moja katika Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 13. Biblia inasema, na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho wa Mungu kwa muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndio mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu ataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mkononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, mwabudu yeye peke yake. Akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, nitakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mkononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Nataka kusema ujumbe unaosema kwamba katika majaribu mtaje Mungu au mtaje Yesu kuliko unavyomtaja shetani. Mtaje Mungu kuliko unavyomtaja shetani wakati wa majaribu. Hili ni jambo ambalo tunahitaji kujifunza kwa Yesu. Yesu alikuwa katika majaribu, na mimi naamini kwamba hakuna mtu ambaye amewahi kuwa katika majaribu kuliko Yesu. Majaribu ya Yesu yalikuwa ni majaribu mazito na makubwa sana. Alijaribiwa na Ibilisi siku 40 akiwa nyikani, siku 40 akiwa nyikani peke yake. Haya machache au matatu tuseme tunasoma hapa, Biblia inasema ni yale ambayo yalitokea alipokuwa amefika siku ya 40 na akaona njaa, halafu ndio haya akajitokeza. Ibilisi akaanza kumjaribu kwa hayo tunayosoma hapa, lakini Biblia hajarekodi yaliyokuwa yametokea kati ya siku ya kwanza na siku ya 39. Biblia inataja tu yale yaliyotokea katika siku ya mwisho, maana imeandikwa mstari wa pili, na siku hizo zipotimia, hata zipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndio mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Kwa ilianzia kuona njaa siku zilipotimia, yani 40. Lakini ni mangapi yalikuwa ameshatokea ndani ya siku 39 zilizokuwa zimekwisha kupita? Biblia hajayataja wala hajayaandika. Ile imesema tu alikuwa akijaribiwa kwa hizo siku 40. Majaribu yalikuwa ni mengi mengi sana, lakini Biblia inatutajia hayo matatu yaliyotokea siku ya mwisho ya 40. Na katika siku hiyo inatupa picha halisi ya kitu ambacho bila shaka kilikuwa kikiendelea kwa siku hizo 39, kwamba Yesu katika kila jaribu hakuna mahali alitumia muda mwingi sana kutaja shetani amefanya hiki, shetani kafanya vile, ona tena kafanya na hili, ona shetani, kuna shetani, shetani, shetani. Mara nyingi sana watu wengi, Wakristo wengi miaka hii, na pengine inatokana na namna sisi walimu tunavyowafundisha. Sisi wenyewe walimu wakati mwingine tukifundisha tunataja shetani, shetani. Tunamwambia leo kuna mizimu imekaa pale, leo kuna watu wamekukalia, leo kuna ni mambo tunazungumza, mambo shetani amefanya, lakini hatusemi zaidi namna ambavyo tumetumia mamlaka kumshinda shetani au kumfukuza shetani. Soma vizuri Yesu katika huduma yake.
Hakuwa na muda wa kuongea sana mambo ya shetani. Mahali ambapo alimkuta shetani, alikuwa akimwambia fumba kinywa, toka, halafu maneno yanaishia hapo. Habana ya mambo ya shetani, kafanya vile, shetani kanikandamiza, shetani kaingia kwenye kazi yangu, nimemkuta dukani, nimemfanya nini. Hapakuwa na maneno ya shetani, shetani, shetani. Ndio maana Biblia inasema msimpe ibilisi nafasi, kwa sababu kumtaja taja sana ni kumpa nafasi. Piga shetani halafu taja Yesu. Endelea na Yesu, taja mambo Yesu anafanya. Taja nguvu za Mungu katika situation ulionayo, katika hali unayopitia. Ongelea nguvu za Mungu, ongelea uweza wa Mungu, ongelea namna Mungu anavyoweza kukuvusha, ongelea ukuu wa Mungu, ongelea jinsi Mungu asivyoshindwa, ongelea jinsi ambavyo hilo kwa Mungu ni jepesi, ongelea neno la Mungu katika mapito. Taja maandiko, taja ahadi za Mungu, taja utendaji wa Mungu, taja mambo Mungu alishafanya kwa wengine waliowahi kupita katika mambo kama hayo. Taja namna alivyosaidia Daudi, taja alivyosaidia wale mabinti waliokuwa wanakaa Bethania katika majaribu. Taja utendaji wa Yesu, usitaje sana utendaji wa shetani. Tunampa nafasi shetani mno, kwa sababu tukishajikuta kwenye jaribu, lugha ni shetani, maongezi ni shetani, matendo ya shetani yanatajwa kuliko matendo ya Mungu. Nguvu za shetani zinatajwa kuliko nguvu za Mungu. Shuhuda za mambo shetani anafanya zinasimuliwa kupita shuhuda za mambo Mungu anafanya au anaweza kafanya katika mapito na mazingira kama hayo. Vinywa vyetu vimekuwa addicted, vinakuwa kama vimepata ulevi fulani wa kuongelea shetani sana na mambo ya shetani sana kuliko kuongelea Yesu sana na matendo na mambo ya Yesu sana na shuhuda za Yesu sana na ahadi za Yesu sana na mambo Yesu alitenda. Angalia mahali hapa, shetani amekuja kumjaribu Yesu. Yesu katika majaribu haongelei habari ya shetani, anaongelea neno la Mungu zaidi. Neno la Mungu lenyewe linashinda lenyewe likitumiwa. Watu wanapata majaribu, hawatumii neno la Mungu, wanaongea shetani tena kwa hofu, wanaongea shetani kwa hofu. Lakini Biblia inasema tutaje Yesu, tutaje Mungu, kazi yake. Mungu ana neno lililo na nguvu sana. Neno lake Mungu ni moto. Ukilitumia haijalishi shetani amefanya nini, mambo yake na yeye mwenyewe wanaanza kuungua kwa mtu ambaye anatumia silaha ya neno la Mungu tu, sio kutaja shetani kafanya vile, ona tasa kafanya na vile, ona kaenda na pale, ona kagusha na hicho, ona, yani ndio habari. Halafu hakuna mstari wa Biblia unaongelewa, hakuna ahadi ya Mungu inaongelewa, hakuna nguvu za Mungu zinatajwa, wala tutaji tumefanyaje sasa tulipomwona ameenda pale akafanya na pale akafanya na pale. Hatutaji tumefanyaje kuapply nguvu za Mungu kumdhibiti hapo, hatutaji. Ndio maana anapata nguvu za kuonea watu wa Mungu wengi, kwa sababu hawatumii silaha sahihi. Niliwahi kufundisha watu nikasema, huwezi kupiga shetani kwa kutumia silaha za shetani. Taka kupiga shetani, tumia silaha za Mungu. Biblia inasema Yesu akajaribiwa na Ibilisi. Kwenye kutaja kulijibu jaribu, anataja neno la Mungu, anataja jina la Mungu, anasema imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ataishi kwa neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Hilo limeisha, shetani hawezi kuendelea. Ukimkabili kwa njia hiyo, Umeshamdhibiti, haendelee, anapitia wapi? Anaendeleaje? Umemdhibiti kwa njia ya aina hiyo Yesu aliyotumia kudhibiti, anapita wapi tena? Hilo limepita, anatafuta labda lingine, lakini sio hilo tena. Akarudia, si hilo tena, lingine. Kamwonyesha vitu vingi ambavyo hajui anayemwonyesha ndiye aliyeviumba, dhahabu nini nini nini. Anamwonyesha Yesu, anasema nitakupa, maana nampa nayemtaka kumpa. Na ndio watu wamedanganyika miaka hii, wanaenda kumwabudu shetani ili awape. Wamesahau kumwabudu yeye aliyeumba ili awape. Wanaenda kumwabudu mwizi ili awape. Tangu mwizi akatoa alivyoiba, anakuwekea masharti, ukiyakiuka na kuua. Maana mwizi ameiba, wewe unaenda kuomba akupe alivyoiba yeye, akupe wewe. Kwa nini? Lazima upate masharti magumu na kucheza na kuua na wewe. Yesu akaambiwa nakupa vyote hivi. Kumbe Yesu anamwangalia na mdharau, we mwizi, uliniibia, halafu leo unanionyesha ulivyoniibia. Yesu akamwambia, imeandikwa, mwabudu Mungu wako umsujudie yeye peke yake. Msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Hazungumzi shetani sasa, we Mungu, shetani umefanya hivi, ona shetani. Hakuna. Msujudie Bwana Mungu wako, mwabudu yeye peke yake. Imetosha. Vita rahisi, silaha nyepesi, ikipiga inaunguza na kutifua, adui hana pa kusimamia tena. Akamaliza hilo limeisha, haliwezi kuendelea. Anapita wapi? Kampeleka kwenye kinara cha hekalu la Yerusalemu, akamwambia ukijitupa chini hapa hakuna shida, imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na katika mikono yao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamjibu kwa urahisi sana, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Tena usizoe, usimjaribu Bwana Mungu wako. Hujui mimi ni Mungu wako, hujui nilikuumba. Maana Yesu alihusika kumuumba huyu aliyekuwa anaitwa malaika zamani, baada akageuka kuwa shetani. Yesu alimuumba. Sasa unaambia Mungu wako, unamjaribu Mungu wako. Akamwambia usimjaribu Bwana Mungu wako. Biblia inasema alipomaliza majaribu yote, mangapi? Yote yameisha. Shetani hana jipya tena. Unajua shetani ukimdhibiti katika njia za kimungu zaidi kuliko za kishetani, shetani atakosa jipya. Lakini watu wanaopenda kutaja shetani, shetani, kila siku wana jipya la shetani. Kila siku Januari mpaka Disemba wana jipya la shetani. Mdhibiti shetani kwa silaha za Mungu mpaka akose jipya, mpaka akose la kuongezea, akose la kuendelea nalo, akose jipya. Yesu akamdhibiti shetani. Shetani, Biblia inasema akamaliza majaribu yote, maana yake akawa hana jipya. Lakini tofauti yetu na Yesu ni hii. Biblia inasema Yesu alikuwa amejaa Roho Mtakatifu. Sisi bahati mbaya hatutafuti nguvu za Mungu wala kujaa Roho, lakini tunaingia majaribuni. Maana shetani hakuhurumii kwa sababu huna Roho. Umekuwa Mkristo dhaifu, huna Roho. Hata tena huyo huyo ndo anapitia. Akishagundua Mkristo dhaifu asiyejaa Roho, hapo hapo ndio barabara yake. Kinachotufanya wimbo ni shetani. Na kila siku Januari mpaka Disemba tuna jipya la shetani, ni kwa sababu hatujai Roho.
Hatutafuti nguvu za Mungu kwenye maisha yetu. Hatutafuti neema ya Mungu kwenye maisha yetu. Hatutafuti uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu. Hatutafuti kutembea ndani ya utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu. Na shetani anatufanya barabara yake. Anapitia hapo siku zote, anatufanya barabara yake kwa sababu anajua hatuna nguvu za Mungu kwenye maisha yetu. Yesu hakujaribiwa akiwa dhaifu. Alijaribiwa amejaa Roho Mtakatifu. Anaongea vilivyojaa ndani yake. Tunaongea shetani kwa sababu hatuna cha kimungu kilichotujaa. Lugha yetu ni kusifia shetani, mambo anafanya kila siku, leo kafanya yale, kafanya yale, shetani lelele, kwa sababu ndio limejaa moyoni mwetu. Ukijaa roho utasema ya roho, ukijaa ya shetani utasema ya shetani. Huwezi kusema kitu akijaa kujaa. Ukiona lugha asubuhi mpaka jioni, shetani, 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 umejaa ya shetani. Jaa ya Mungu uone kama utakuwa unaongea ya shetani. Utajaa ya Mungu, utasema ya Mungu hata wakati wa majaribu, wakati wa vita vya kiroho utasema ya Mungu kwa sababu ndio yamekuja. Utasema mambo ya Roho Mtakatifu na nguvu zake kwa sababu ndio yamekuja. Hakuna mtu anaweza kusema kitu hakikumjaa. Kilichokujaa ndicho unasema. Mnajaribiwa halafu hamna Mungu ndani. Mnajaribiwa hamna nguvu za Mungu ndani. Mnajaribiwa hamjajaa Roho Mtakatifu ndani. Wimbo ni shetani, kukata tamaa, kuchoka, hofu, kwa sababu hakuna nguvu za Mungu ndani. Tafuta nguvu za Mungu, tafuta ujazo wa Roho wa Mungu ndani, uone kama lugha yako itakuwa shetani tena. Mungu akupe neema kunielewa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, nimesema neno hili katika neema yako, na mimi naomba katika jina takatifu la Yesu, neema hii niliyoitamka na kuinena iguse moyo wa kila mmoja na iushike. Kila mmoja afanye dhamirio la kusudio la kweli na la dhati kukutafuta wewe na nguvu zako, kutafuta kujazwa Roho wako Mtakatifu. Stefano alipigwa mawe akiwa amejaa Roho Mtakatifu. Hakusema shetani wala wanaompiga mawe. Alisema Yesu ninamwona amesimama upande wa kulia wa Baba kwenye kiti cha enzi. Yesu alienda msalabani amejaa nguvu za Mungu. Katika maneno yote alisema msalabani hapakuwa na mambo yalitaja taja shetani. Alitaja Mungu na uweza wake. Tusaidie waamini kuyajua hayo na kuyaiga hayo na kutembea katika hayo. Mungu, tunahitaji msaada wako. Saidia wanao, saidia familia yako, ili shetani adhibitiwe na asiwe na jipya tena, sawa sawa na ufunuo ulionipa asubuhi ya leo. Katika jina la Yesu ninakuomba haya, amen.